Utafiti wa hivi punde umeonyesha kwamba watu 4 kati ya 10 wanakabiliwa na matatizo ya kiakili humu nchini.
Naam, kulingana na wataalamu wa magonjwa ya akili, wanafunzi pia huathirika hasa wanapokaribia kufanya mitihani kutokana na shinikizo la kutaka kupita mitihani hiyo.
Na kwa mujibu wa mtaalamu wa magonjwa ya akili wa hospitali ya Chiromo, Daktari Frank Njenga, ni kwamba elimu ya afya ya akili inapaswa kujumuishwa kwenye mtaala wa wataalam.
Naam, wataalamu hao walikuwa wakizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya Alliance walikokuwa wakihamasisha wanafunzi kuhusu afya ya akili.
Yes, we have had cases where students have committed suicide after they have left the institution because of various issues, and maybe if they are captured early enough, I think we can be avoiding such scenarios. We need to have that included in the curriculum that we have. We hope the CBC will capture that so that we create this mental wellness among the students.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo.